Ngoja.
Mimi sina hela za pombe. Kizunguzungu. Mpaka saa hii Aisha bado hajarudi. Kutakuwa kuna nini?
Kaka, nilikwambia umempatia Aisha pesa nyingi sana. 150. Yaani 150, 100, 1,500. Mama mshamkanya mara, yani sijui mara ngapi. Asiwe atembea peke yake kama wewe haupo.
Sasa atakuwa yuko wapi saa hizi?
Ana rafiki zake. Wewe si Aisha anaweza kuwa wapi? Lakini ungekuwa naye hapo kabisa ungekuwa unamwambia mida imefika tuende nyumbani. Sasa tazama zile vazi amezitokesha kwa nini?
Atakuwa ameanza tabia mbaya.
Nawaambia kila siku mimi ni mtoto mtaratibu. Mtaratibu napigaga mnyosho, unajua namna gani ya kurudi nyumbani.
Sikia.
Bana kizunguzungu vipi?
Peter.
Naam.
Ikoje?
Poa kwanja, nimemuulizia Jasmine nimemkuta.
Hapana, Jasmine hayuko hapa, hata nani, hata Aisha pia hayuko.
Mpaka saizi hajafika nyumbani, ndio nimeona nikuje kumuulizia kama hayupo huku.
Hata Aisha pia ilikuwa majira ya saa 5 saa 6 hivi alitoka hapa kwenda kununua sabuni. Mpaka sasa hajarudi.
Ina maana Aisha pia hayupo?
Yes. Hiyo ni majibu ndugu yangu.
Basi sawa, narudi nyumbani. Nimekuja kumuulizia tu maana naona muda umekimbia sana.
Sawa. Si unaona kaka? Nilikwambia umempa Aisha pesa nyingi, eh? Alafu Aisha wameenda kujisheketua, kujishebedua, kujipasua kwa zile pesa.
We. Njoo. Hivi Jasmine, toka jana mpaka saa hizi umekuwa wapi?
Kaka, kabla sijakuambia, hivi mama yuko ndani?
Jasmine, naomba unipe majibu. Nakuulizia toka jana mpaka saa hizi umekuwa wapi? Mtoto, Umeanza kutupanda kichwani eh? Eh? Umeanza kutupanda kichwani? Wewe. Wataka kutuona watoto wadogo kabisa.
Shikamoo mama.
Jiamkie mwenyewe. Hivi unatoka wapi wewe?
Mama, mimi nimekuwa kwa mjomba.
Kwa mjomba? Tangu lini wewe uliacha kwa mjomba bila kunitaarifu?
Unaona mama? Mimi mtoto wa kiume sijawahi kulala nje pasina kutoa taarifa. Unamwona mtoto wa kike?
Wewe nimekuona kweli umekuwa bingwa wa umalaya. Umalaya kabisa, umeweza kusheketia mpaka saa hizi ndio unafika hapa nyumbani kwangu saa 5 toka jana. Wewe una akili timamu kweli? Na nimeona ya kwamba mmekuwa na Aisha huko kwa umalaya wenu. Na ndio huko mmetoka, kwa sababu Aisha pia nyumbani kwao hayuko.
Yes.
Ina maana mmekuwa pamoja. Wewe cheza na mimi vizuri, nitakufunza wewe.
Mama, unataka kumaanisha Aisha pia haiko nyumbani kwao?
Wewe. Ina maana huna masikio ya kusikia ninachokwambia?
Mama, mimi sijakuwa na Aisha lakini naenda
Wewe. Huyu mtoto huyu.
Mama mwache. Mwache mpumbavu huyo.
Jasmine. Jasmine wewe. Usubiri hapo. Jasmine.
Kizunguzungu tena uko jikoni.
Mimi kukaa mahali mama anapikia ni shida.
Sikia, mtoto mwanaume huwa hujihusishi hata na mambo ya jikoni. Palipo kumfikiria namna kumpata Aisha, unakuja kumdisturb mama.
Keja.
Yes mama.
Unajua jina lake?
Hapana.
Penda kula.
Mama kila siku ni matusi tu. Mimi jina yangu kizunguzungu. Eh? Mama taka mnofu kama. Jas.
Mama, shikamoo.
Kuna nini?
Jasmine. Mmekuwa wapi wewe na Aisha?
Mimi sikuwa na Aisha.
Sikiliza. Tunajua mchezo ambao mnataka kutuchezea. Eh? Jasmine, msitupande kichwani. Naomba tuambie ukweli.
Na ukweli mimi sikukuwa na Aisha.
Karibu Majasi. Maisha. Hawa watoto wametushinda. Wameshakuwa malaya wakubwa hapa mjini. Hii ulivyomwona hapa ndio kufika kwake. Toka jana. Huyu wewe. Alafu Aisha umuulize huyo.
Mimi nimelala kwa mjomba.
Tangu lini wewe ushawahi kulala kwa mjomba bila kunipa taarifa? Wewe.
Mimi kusema kweli mama, sikuwa na Aisha.
Basi tuambie ukweli.
Nitawaambia ukweli. Mimi jana nilikuwa natoka nyumbani.
Mama hapa. Unaishi maeneo haya?
Ndio.
Unasema kweli wewe? Unamjua huyu dada?
Simjui.
Unasema nini hamjui?
Simjui.
Hamjui? Subiri nikuoneshe.
Namjua.
Sitaji utani.
Namjua.
Unamjua? Anaishi wapi?
Hapa nyuma, geti la pili.
Geti la pili? Ondoka! Fanya haraka!
Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kwenda kulala kwa mjomba. Nilipata na oga. Mimi nilihisi wanaweza kurudi usiku.
Huyu ana ukweli. Kwa sababu hata mimi Nimeona mtu mmoja ajabu, atakuwa ni jambazi. Tena nimuona kwa macho yangu mawili. Kuna ukweli hapo.
Kweli?
Yes.
Unaona mama Aisha.
Wewe. Nani kakuruhusu kutoka ndani? Sikiliza nikwambie. Uonavyo hapa, hii ni himaya yangu. Hapa kote ni kwangu. Mimi ndiye na control kila kitu hapa. Uonavyo uwanja huu, mimi ndio mfalme. Kaa ukijua kwamba huna ruhusa ya kufanya lolote bila mimi. Na hakuna mtu yeyote kwenye himaya yangu hapa ambaye anaweza kufanya jambo kama sijamruhusu mimi. Kutoka ndani, wewe ni mtu wa kubaki ndani tu. Sio unagaragara hapa kwenye uwanja wangu tu bila ruhusa yangu. Pay attention. Kaa ukijua kwamba endapo hutaenda kulingana na matakwa yangu, nitaruhusu vijana wangu wakurarue, wakufanyie watakavyotaka. Yes. Mimi sina huruma na mtu. Never. Siwezi kumhurumia mtu kwenye dunia hii. Usinipande kichwani. Na bahati yako kwanza natamani nikushike kwanza nikubutue wewe. Ala. Iwe mara ya mwisho, sitaki masiara. Sitaki mambo kama haya. Sawa Aisha. Nafikiri umenielewa.
Lakini Arodja, haya yote unanifanyia, una malengo gani na mimi?
Aisha, nafanya haya yote sababu nakupenda. I love you Aisha. Sijui nikwambieje.
Samahani kaka kwa usumbufu.
Bila samahani.
Haujamuona huyu dada yetu amefanya siku 3 hajafika nyumbani?
Dada yenu?
Ndiyo.
Lakini huyu dada mimi sijawahi kumuona kabisa, yani sijamuona akipita.
Hata kuona mtu ambaye amepita hapa ambaye amefanana huyu?
Hapa kote hakuna mtu ambaye amefanana na huyu. Huyu sijawahi kumuona kabisa.
Okay, sawa, asante.
Kwa nini utumie nguvu lakini? Sasa ni upendo gani? Wewe hunipendi.
Aisha.
Haunipendi.
No, usiseme hivyo. Nakupenda sana Aisha.
Mimi nimekukosea nini lakini?
Umekosea sana kutoka nje bila ruhusa yangu. Unanielewa wewe?
Sasa unafikiri nyumbani kwetu wanaweza wakaongea vipi? Mama yangu saizi amenitafuta sana, hata ndugu zangu. Kwani si uniruhusu tu niondoke nirudi nyumbani kwetu?
Aisha, sikia nikwambie kitu. Wakati unapokuwa kwenye himaya yangu hapa, usiwafikirie ndugu yako, kaka yako ama mama yako, na usifikiri utateseka kwenye himaya yangu. Nitakutunza kama malkia kwenye himaya ya mfalme. Usijali Aisha, I love you so much. Nipe mkono wako. Come on. Aisha, nakuahidi nitakulinda Aisha. Mimi sio mtu wa kukutesa wewe. Unaona, uwanja ni mali zangu, kuna ng'ombe ni mali zangu. Hizi zote napora watu naleta hapa kwangu, usifikiri utakosa lolote. Nachinja ng'ombe moja kila wiki, utakula nyama mama, utajishebedua kama mvinyo, vinywaji vinajaa ndani. Nitakupa raha.